Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu wote pale mlipo. Hatuna budi tena ya kuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, Mola ambaye anazidi kutujalia uzima na afya kila siku iendayo kwake. Sasa ndugu zangu, leo nipo na kitu kimoja ambacho nilitaka nikizungumze kwenu nyie ndugu zangu Waislamu, na hili jambo muwe nalo makini sana kwa Ramadhani nyingine, kama Mwenyezi Mungu atajalia uzima mimi na wewe kuipata kuifika Ramadhani ijayo, kwa sababu hii leo tupo katika 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini yako mambo mengi ambayo yamekuwa yakitokea ambayo sio sahihi na yanakejeli dini yetu tukufu ya Kiislamu ambayo yametokea kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nadhani mimi na wewe ni shuhuda kwamba mitandaoni tutakuwa tukiona kwamba watu wanaikashifu Ramadhani. Kule ni kuikashifu Ramadhani kwa sababu watu wanatumia mwezi mtukufu wa Ramadhani, hasa watu wa comedian, kama kuwa ni mojawapo ya wao kuchekesha watu, na mojawapo wa watu wengine imekuwa ya kujipatia fedha. Kuna video nyingi sana zinatembea mitandaoni, na masikitiko makubwa, mchana Ramadhani Muislamu anakaa anaitizama ile video, anacheka na anaidownload, anaiposti na yeye katika mtandao wake wa kijamii. Kuna zingine ndio, kuna baadhi ya vitu inafundisha, lakini kuna picha zingine wallahi ni mtihani mkubwa mno mtu ukizitizama. Yaani hazifai hata kutazamika. Unakuta video mwanamke inaonekana huyo comedian amevaa kanzu, then anatokea mwanamke ambaye amevaa mavazi yanaonyesha utupu wa mwili wake, au yanaonyesha structure ya mwili wake namna ilivyo, then eti yule comedian ambaye amevaa kanzu anaingia chini ya uvungu wa gari, sio anafanya hivi. Ni vitu ambavyo tunaviona katika mitandao ya kijamii na tunaviongea kwa sababu vinatokea, na wapo watu ambao pia ni Waislamu wanavisapoti hivi vitu. Sasa hichi ni kitu kibaya sana. Kuna mashindano mengine sijui kuhusiana na masuala ya mpira, sitaki kuzungumza sana, lakini kwamba mwingine ameshaanzishwa mpaka Ramadhani Cup, yani kwamba lipo kombe mahususi kwa ajili ya Ramadhani, yani lipo kombe la mpira mahususi kwa ajili ya Ramadhani tu, ila kama Ramadhani hamna nalo halipo. Wanaoenda kutizama zile mechi mnaona wanavaa vipi wanawake ambao wanaenda pale, alafu eti mmeita Ramadhani Cup. Ndugu zangu, haya mambo ambayo mnayafanya haya, huu mwezi mnavyodharau, hasa nyewe makomedian, haya ambayo mnayoyafanya, wallahi thumma wallahi mtaenda kujuta sana ile siku ya mwisho. Mwezi wa Ramadhani haujaja kwa ajili ya vituko. Msifanyie vituko katika ibada zetu sisi. Yaani mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ameutukuza Mwenyezi Mungu, mwezi ambao kitabu chetu kitukufu cha Qur'ani kilishuka. Msifanye ndo mwezi wa ninyi kuonyesha vituko vyenu. Na ninyi wanawake msifanye mwezi huu wa Ramadhani kuonyesha hizo maigizo yenu kwa kuonyesha maumbile yenu ya mwili wenu, kwa kuvaa nguo za utupu, kwamba kusema mnawaburudisha watu kipindi cha Ramadhani. Hapana, huo mnaofanya ni upumbavu wa hali ya juu na mtaenda kujuta ile siku ya mwisho ninyi mnaofanya. Watu wengine imefikia wanakejeli hasa saumu zetu, kwamba comedian mwingine eti anamwambia, anamkuta kijana mmoja amekaa kama akasikitika hivi, anamuuliza vipi? Anamwambia mimi saumu ya leo kali sana kwa sababu jana sikula daku. Ah, ukula daku eh, kwa sababu gani ukula daku? Nilichelewa kuamka. Ah, ulichelewa kuamka eh. Akamwambia mtu ndani kwako, akamwambia ndani kwako kuna giza kama hivi unasema hujala daku. Eti wanarudisha mapazia, wanafunga mlango kwa sababu ile nyumba ina giza, wanafunga mapazia yote, wanafunga mlango, ndani panakuwa pana giza. Anamwambia haya kula daku. Wewe unasema eti umechelewa kuamka, haya ili giza lote ili kula daku wewe. Hata kama umeamka mchana ndani kwako kuna giza, funga mapazia, funga milango, zima taa, funga madirisha, unaweza ukala daku. Sasa haya ni mafundisho ambayo Mwenyezi Mungu na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifundisha. Haya ndio mafundisho haya. Kwa hiyo na watahadharini sana. Kuweni makini na mnayoyafanya. Sisi tutakuja tu kama vijumbe au kama mnavyoniita machawa, Yesu kama machawa, nitumie lugha yenyewe vijana, kama kuwakumbusha na pia kuikumbusha nafsi yangu. Masiku yaliyobaki hapa duniani Ni machache mno. Binadamu, ngoja nikupe hii siri. Binadamu, Mwenyezi Mungu alisema na Mtume wetu Muhammad sallam, Mtume alisema katika umma wetu huu ambao si vijana tupo. Ngoja nikusomee hapa. Ni maana nilikuwa nimeandika hapa vizuri ili nipate kukusomea ili ujue kitu ambacho nakisema. Mtume wetu Muhammad sallam alisema kwamba umati wake huu ambao unakuja sasa hivi, ambao ndio huu tupo sasa hivi, mtu akiishi sana ni miaka 60 au miaka 70. Umenifahamu? Miaka 60 au miaka 70. Sasa katika siku kuna masaa 24. Mwanadamu hutumia masaa 8 kulala. Ina maana theluthi ya siku, yani mtu umetumia kwenye kulala. Kwa hiyo theluthi ya siku 60, yani siku 60, theluthi yake ni 20. Hivyo basi umelala miaka 20, yani theluthi ya siku 60 miaka 20. Kwa hiyo miaka 20 wewe umeitumia kulala. Hivyo inabakia miaka 40. Katika miaka 45, miaka 15 muda wewe kufikia balehe. Sio, hivyo unakuwa umetumia, unakuwa umebakiza miaka 25 ambao ndio unapaswa kuitu. Yaani muda ambao tumebakiza hapa duniani ni muda mchache kuliko muda ambao tumeishi. Kwa hiyo ndugu zangu, tutumie haya huu ujana wetu na maisha yetu si vizuri, kwa sababu muda ambao umebakiza hapa duniani ni muda mchache sana tuliobakiza kuliko muda ambao tushautumia. Kwa hiyo nawaombeni kuweni sana makini ninyi mnaofanya hivi vitu, mtaenda kuvijutia ile siku ya mwisho. Na kwa Waislamu wenzangu, vitu kama hivi ni vya kuvipinga na wala sio kuviunga mkono. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa nimewakumbusheni ninyi pamoja na kuikumbusha nafsi yangu. Jambo jingine ambalo nataka nilimalizie ndugu zangu, haya maisha si binadamu tunapita tu. Na kama tunapita hata siku moja, usimfanyie ubaya yule aliyekutendea wema wakati wewe aidha ulikuwa katika changamoto au ulikuwa katika kitu chochote kile. Usimfanyie ubaya yule aliyekutendea wema wakati ulikuwa una uhitaji. Na usimlipizie ubaya yule mtu aliyekufanyia ubaya. Haya maneno tuyashike sana na tuweke akilini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.